Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, waonye kaumu yako kabla ya kuwafikia adhabu chungu. Akasema, enyi watu wangu, kwa hakika mimi ni mwonyaji wa dhahir kwenu, ya kwamba mumwabudu Mwenyezi Mungu na mumche yeye na mumtii. Atakughufirieni madhambi yenu na atakuakhirisheni mpaka muda uliowekwa. Hakika muda wa Mwenyezi Mungu utapofika haucheleweshwi, laiti mngejua. Akasema, ee Mola wangu mlezi, hakika mimi nimewaita watu wangu usiku na mchana, lakini wito wangu haukuwazidisha ila kukimbia. Na hakika mimi kila nilipowaita ili upate kuwaghufiria, walijiziba masikio yao kwa vidole vyao, na wakajigubika nguo zao, na wakakamia, na wakatakabar vikubwa mno. Tena niliwaita kwa uwazi, kisha nikawatangazia kwa kelele, tena nikasema nao kwa siri. Nikasema, ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Atakuleteni mvua inyeshe mfululizo, na atakupeni mali na wana, na atakupeni mabustani, na atakufanyieni mito. Mna nini hamweki heshima ya Mwenyezi Mungu, na hali yeye kakuumbeni daraja baada ya daraja? Kwani hammoni jinsi Mwenyezi Mungu alivyoziumba mbingu saba kwa matabaka, na akaufanya mwezi ndani yake uwe nuru, na akalifanya jua kuwa taa? Na Mwenyezi Mungu amekuotesheni katika ardhi kama mmea, kisha atakurudisheni humo na atakutoeni tena. Na Mwenyezi Mungu amekukunjulieni ardhi kama busati, ili mtembee humo katika njia zilizopana. Na Nuhu akasema, Mola wangu mlezi, hakika hao wameniasi na wamemfuata yule ambaye mali yake na wanawe hawakumzidishia ila hasara. Na wakapanga vitimbi vikubwa, na wakasema, msiwaache miungu yenu, wala msimwache Wadda wala Suwa wala Yaghutha wala Yauka wala Nasra. Na hao walikwisha wapoteza wengi, wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea. Basi kwa ajili ya makosa yao waligharikishwa wakaingizwa motoni, wala hawakuwapata wa kuwanusuru badala ya Mwenyezi Mungu. Na Nuhu akasema, Mola wangu mlezi, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri. Hakika ukiwaacha watawapoteza waja wako, wala wao hawatazaa ila waovu makafiri. Mola wangu mlezi, nighufirie mimi na wazazi wangu na kila aliyeingia nyumbani kwangu kuwa ni mwenye kuamini, na waumini wote wanaume na waumini wanawake, na wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea.